Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naomba niwaonyeshe mfuko wangu. Hili ndio begi lenye fomu za kuomba urais nilizokabidhiwa mimi, na tutatangaza sera za CCM. Na bahati nzuri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka huu tayari umeshakamilishwa. Kitabu ni hiki hapa ambacho tutakinadi. Mnaweza mkaona kitabu cha mwaka huu cha ilani ni kikubwa sana kuliko cha miaka 5 iliyopita. Maana yake kina mambo mengi sana. Siwezi nikayasema hapa yote. Tutayasema siku ya uzinduzi wa kampeni. Na ninawaomba viongozi wenzangu kuzindua kampeni hizi, zikiwezekana tuzianzie hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Dodoma oye! Dodoma oye! CCM oye! Tumechezewa sana kwenye madini. Wapo watu walizungumza hadharani kwamba tutashughulikiwa, tutanyoshwa. Nilisimama pamoja na wana CCM wenzangu kwamba ni bora kufa lakini unaifia nchi yako. Ni kwa sababu tumechezewa sana. Madini yanachimbwa, mnayasindikiza, wanakwenda kufaidi wengine kwa kisingizio kwamba ni wawekezaji. Sijaielewa vizuri definition ya uwekezaji. Kwani a black person hawezi akawa mwekezaji? Mgogo hapa hawezi akawa mwekezaji? Mjaruo hawezi kuwa mwekezaji? Tunataka uwekezaji uanzie hapa kwa kupromote indigenous people kwa ajili ya development ya nchi yao. Na ndiyo maana namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Spika, hebu simama hapa. Na nitashangaa sana bunge linalokuja waache kukuchagua wewe kuwa spika. Watasema nakupigia kampeni. Nina haki ya kukupigia kampeni. Aliunda tume ya madini kwenda kuchunguza, ripoti ile akaileta na tukabadilisha sheria. Sheria hiyo kwa wale wanaojua kusukuma is the best sheria katika nchi hii. Na ndiyo maana sasa tumeanza kupata royalty, tumeanza kupata madini, tumeanza kupata pesa kutokana na madini ya Watanzania. Na hizi fedha ndizo tunazipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Tunaijenga nchi yetu. Ndiyo maana leo mnaweza mkaona mpaka Laiza Mmasai anachimba anapata jiwe la Tanzanite la kilo sijui 10. Zamani hawakuyaona, mbona? Yalienda wapi? Tumeyadhibiti kwa sababu tumejenga ukuta. Sasa ndiyo maana ndugu zangu wana CCM, katika kufikiria haya kwamba tumehangaika hiki, tumehangaika hiki, tukiondoka wale wenye rangi nyingine ambazo sio za kijani watakuja kweli kuyafanya haya? Waliokuwa wanashirikiana na mabeberu kutuibia madini yetu, leo watageuka wawe watu wema wa kutusaidia sisi wa Tanzania.
Ndio maana nimesema potelea mbali, nagombea hii miaka 5 mingine, Watanzania wanipe hii. CCM oye! CCM oye! Tanzania hili ni taifa tajiri. Nawaambia kweli ndugu zangu, Tanzania ni tajiri. Lakini tulikuwa tumezoeshwa kuambiwa ni maskini. Tukasema hii ni taifa tajiri. Na ndiyo maana tumeingia kwenye uchumi wa kati. Nchi zilizo kwenye uchumi wa kati katika Afrika ni chache sana. Ni Tanzania, Nigeria, Afrika ya Kusini, kuna Kenya na Togo na zingine chache. Zingine hamna. Kwa nini tumeingia kwenye uchumi wa kati? Ni kwa sababu mali yetu ilikuwa inaibiwa, tumeidhibiti vizuri. Na ndiyo maana leo tunaweza tukasimama hadharani tukasema tutatengeneza hiki na tukatengeneza. Tumeanza kutengeneza maflyover. Walizoea watu kuyaona Ulaya. Tumenunua ndege kwa keshi. Watu walisema ndege hizi hamwezi mkanunua. Tumenunua ndege za keshi 11. Na miaka mingine tena tutanunua hata za mizigo, ili nyama za Wagogo ziwe zinasombwa hapa wakazigogoree huko Ulaya huko. Na ndiyo maana tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona tunaweza tukapanua barabara tukatengeneza hata ya njia 8 kule Dar es Salaam. Ndiyo maana mmeona miradi ya barabara hata hapa Dodoma, kila kasehemu kanatengenezwa lami. Kwa nini hazikutengenezwa zamani? Tumedhibiti mapato na fedha tunazozipata zinaenda kwa wananchi maskini. Mimi nilifikiria nikiviachia hapa njiani watu watakuja kuvitumbua wengine, watakuja kuvitumia vibaya. Ndiyo maana ndugu zangu nimeamua kuchukua fomu, na nafikiri sijafanya vibaya kuomba tena kuchukua fomu. CCM oye! Miaka ya nyuma Mama Samia amezungumza bajeti tuliyoikuta mwaka 2015 ya kununulia madawa ilikuwa ni bilioni 31. Na ndiyo maana kama mnakumbuka historia ndugu zangu, kila mtu alipokuwa akiugua akienda hospitalini ni kuandikiwa cheti, anaambiwa nenda ukanunue kwenye duka pale. Inawezekana tumesahau. Mama huyu Mama Samia, na nataka niwaeleze, akanambia ni lazima tuwasaidie wakina mama na watoto. Tukapandisha bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tukaongeza bajeti ya hospitali. Ndiyo maana tumejenga vituo vya afya karibu 500 na vinafanya operation. Haya mambo hayakuja kwa muujiza. Mtu akisema nitapigiwa kura na hivyo vituo vya afya, mimi ninajua wameshaanza kunipigia kampeni wao, na ninawashukuru sana hao wanaosema hivyo, kwa sababu kwenye vituo vya afya vile wametibiwa wakina mama watakwenda kupiga kura. Kuna wazee hata wao wenyewe walitibiwa humo humo, na walevi walilala humo humo. Kwa hiyo maana yake nitapigiwa kura na watu wengi, na haya ndiyo yananipa nguvu kwamba ushindi wa mwaka huu utakuwa mshindi mkubwa sana. Ni mambo mengi kuyazungumza, ni machache. Kwenye vituo ni mambo mengi kuyazungumza, ni machache. Kwenye vituo vya elimu ya juu tumeongeza bajeti, hata vijana wanaopata mikopo, pamoja na kwamba sio wengi, lakini tunatoa zaidi ya bilioni 450 kwa mwaka huu kwenye bajeti. Hawa vijana ambao ni watoto wa maskini, nani atawasaidia mwingine?
Ili kusudi bajeti ya mwaka kesho na mwaka kesho kutwa tuiongeze zaidi, ikiwezekana wote wao wanapata mikopo. Ndio maana nikasema lazima niombe nikahudumie wananchi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM, nina bahati nzuri tuna vijana wengi, na ndio maana mnaweza mkaona hata mwaka huu waliojitokeza kugombea, wakina mama wengi, vijana wengi, wazee wengi, wasomi wazuri wazuri wengi tu. Tuna kazi kubwa. Wamejitangaza. Wamejitangaza. Kwa hiyo tutakuwa na mshirikiano mzuri pia katika kwenda mbele kulijenga taifa. Na vijana ninyi mpo na mama upo na sauti yako nzuri. Taifa hili lazima lijengwe na Watanzania. Tuna changamoto kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi na kadhalika. Haya, tuna changamoto kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi na kadhalika. Haya yote ndugu zangu yamenituma kwamba nina wajibu wa kubeba huu msalaba kwa ajili ya Watanzania. Ninajua tukienda ovyo ovyo tutarudi tena kule tulikotoka. Watanzania leo wanatembea kifua mbele. Tulizoea kupanda ndege za watu wengine. Treni tu kule Tanga, treni iliacha kwenda kule miaka 26. Leo imefika Moshi, imefika mpaka Arusha. Wale waliozaliwa wana miaka 26 hawakujua kama kule palikuwa na treni. Kule Ziwa Victoria tunatengeneza meli za kila aina. Ukishatengeneza meli, umeshapunguza usafiri wa watu maskini, umeshawajenga uchumi wa hao watakaopanda kwenye meli. Mtu akisimama atasema hii meli itanipigia kura. Nasema ndiyo, itanipigia kura, kwa sababu ile meli itabeba Watanzania watakaonipigia kura mimi. Kwa hiyo ninaogopa, ninapata wasiwasi kwamba hao, ninaposema hao, ukiwaachia inawezekana hizi meli zitapigwa mnada, inawezekana haya madaraja yatavunjwa vunjwa, wauze scraper, inawezekana dhahabu hizi zitakuwa zinachimbwa wanauziana wao, inawezekana hata hizi hospitali na x-ray tumeleta kwa ajili ya watu kufanyiwa operation nazo zitaharibika. Ndiyo maana nimeguswa ndugu zangu kwa heshima kubwa kwamba nimefanya kazi kwa miaka 5 kwa kushirikiana na ninyi, basi miaka 5 mingine niendelee kufanya kazi ili nikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mambo ni mengi. Nataka niwaambie ndugu zangu wana CCM na wananchi mlioko hapa, yaliyomo mle kwenye ilani ya uchaguzi ni mengi kuliko tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita. Nataka Tanzania iwe kama Ulaya. Nataka nchi hii iwe kama Ulaya. Sisi ndio tuwe tunatoa misaada, na uwezo huo ndugu zangu tunao. Kikubwa ni mipango, na mipango imeshatengenezwa na chama changu cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi. CCM oye! Leo nilikuwa nagusa gusa tu kidogo. Sinajua mmechoka ndugu zangu. Mnataka niendelee kuongea? Wangapi wanataka niendelee kuongea? CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama CCM? Kwa hiyo nataka kuwathibitishia mimi pamoja na mgombea mwenza Mama Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi na ninyi wa Tanzania wenye kupenda mapenzi mema ya taifa letu, tutafanya kampeni za ustaarabu sana.
Tutaheshimu watu wote, na nina uhakika Watanzania wote wa vyama vyote watatupigia kura, kwa sababu maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Lakini maendeleo ya kweli ni lazima yatengenezwe. Fanya hilo kupitia kitabu chake cha ilani ya uchaguzi. CCM oye! Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tusibaguane, tumtangulize Mungu. Na siku zote tunapomtanguliza Mungu mambo yetu yanakwenda. Tulimtanguliza Mungu wakati wa corona, tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru siku 3. Leo hakuna mwenye corona hapa leo. Tunabanana tu vizuri, hata kitandani bananeni tu vizuri, hakuna cha corona. Ninasema hivyo kwa corona. Ninasema hivyo kwa sababu aliyenitangulia amesema kampeni itafanywa kitanda kwa kitanda. Nasema uongo vijana? Nasema uongo? Kwa hiyo ni lazima tufanye kampeni za ustaarabu, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu. Na Mungu wetu aliyetuponya kwenye gonjwa kubwa la corona hawezi akatuacha. Siku zote tuendelee kumtanguliza Mungu. Jana juzi nilikuwa naona ile midege inateremka, inaleta watalii kule Kia, inaingia tu. Kwa hiyo ni raha yani kweli kweli. Umejuaje? Ni raha kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutupenda. Tuliambiwa hapa watu tufunge mpaka pua, wengine wakakimbia hawakuingia bungeni ili kusudi bajeti zisiingie kwa ajili ya hospitali, ili bajeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi zisipitishwe. Ninalishukuru bunge la wavaa kijani. Leo tungekuwa tumekwama kama nchi zingine zilizokwama. Sisi tunapeta, tunaendelea mbele. Ninawaomba Watanzania, leo sio siku ya kuja kupiga kura, sio siku ya kuja kufanya kampeni, lakini ninawaomba sana wana CCM na Watanzania, msije mkatembea mkasema Magufuli ameshashinda. Msije mkatembea mkasema Magufuli ameshashinda. Ni lazima tukapige kura tarehe inayohusika. Bila kupiga kura tutatembea tumeridhika, kumbe tumezipunguza hizo kura. Ninawaomba sana, siku itakapofika ya kwenda kupiga kura, mkawapigie viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nataka niwahakikishie nasema ukweli, hapo ndipo tutachapa kazi kweli kweli. Hii imani tu ndugu yangu mmeionyesha hapa, mmeacha kazi zenu, wengine mmeacha masomo yenu, mmekuja hapa. Kwangu mimi nimebaki kuwa na deni kubwa kwenu. Naomba muamini kwamba tumeomba hii na chama changu kimeniteua, na nakishukuru sana chama changu kilinipa 100%, lakini pia wadhamini walinidhamini zaidi ya milioni 1. Ninaamini hii ni heshima kubwa ambayo inanipa wajibu mimi kuwajibika zaidi. Nitawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania muendelee kutuombea. Muniombee mimi pamoja na Mama Samia, lakini mkawaombee wabunge wote watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Mkawaombee pia madiwani wote pamoja na wawakilishi watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi. Tunataka tujenge taifa jipya, taifa lenye mwelekeo wa maendeleo ya kweli.
Napenda kuwathibitishia, nimeomba hii nafasi si kwa kulazimishwa, bali kwa kuguswa na kutambua kwamba nina wajibu wakati nikiwa naishi hapa duniani kuwatumikia Watanzania. Nina wajibu mimi kama sadaka ya Watanzania kwa ajili ya maendeleo yao. Nina wajibu kuwa mtumishi wa watu hawa wanyonge. Nimeyaona mengi mimi na Mama Samia na viongozi, jinsi watu wanavyoteseka vijijini, wakina mama wanavyonyanyaswa mirathi yao. Matatizo hatujayamaliza, matatizo ya ardhi bado hatujayamaliza, bado kuna viporo vingi. Tumejitahidi katika kipindi cha miaka 5, mtupe tena katika kipindi kingine, na mimi nina uhakika tutafanya maajabu zaidi.